Tumeruhusu kila aina ya usafiri kuingia barabarani. Nafikiri mliwahi kunisikia wakati fulani nikasema nilitania tu, lakini nilikuwa namaanisha ni ule utani wa kweli kweli. Nilikuwa nasema ukiruhusu kakorola kana namba A, namba A isitafsiriwe kwa tafsiri sisi. Yaani usifanye interpretation kwa direct translation. Nilisema kwamba unaporuhusu kila kakitu kuingia kwenye barabara kuu unasababisha foleni beyond necessity. Sasa leo ukipita Morogoro Road au ukipita barabara hizi za Mandela utakuta kuna lori, utakuta kuna bajaji, kuna pikipiki, kuna guta, kuna baiskeli, baiskeli za madafu, kuna mbuzi anavuka, kuna sijui kitu gani kinavuka. Mimi ukinisikiliza with these jokes unaweza ukadhani huyu bwana Chalamila hana akili huyu, lakini nilianza kupresent ili kufanya preparedness, kwa sababu sasa hivi nasukuma agenda sasa ya kuhakikisha tunazuia baadhi ya vyombo vya usafiri kuto kuingia kwenye barabara kuu. Lakini jambo la nne, Dar es Salaam ni maeneo ambayo vyombo vya usafiri vyote vinaingia for free katikati ya jiji. Ukienda nchi yoyote ile iliyoendelea duniani kote, parking yenyewe watu ukifika pale London uruhusiwi kuipaki kwa muda zaidi ya saa moja, huo umekwisha ondoa gari lako. Sisi kwetu ukutoka Kibaha mtu anaingia anapaki popote, anaweza kaacha gari hapa kaenda mpaka Dodoma, hajatoa taarifa, gari ameliacha pale pale, hapa karudi. Kwa hiyo nini manake? Ni kwamba lazima ili tuweze kupunguza vyombo hivyo tuanze utaratibu wa kama kwenye mataifa mengine kuweka fee unapoingia ndani ya jiji, ili ilete discipline kwamba usiingie jiji kushangaa, uingie kwenye uingizaji wa fedha. Majiji mengine yote mtu anaweza kaniona kama anatumia siasa, hiyo ni professional, najibu kitaaluma kabisa. Pamoja sasa na sababu zingine ambazo zipo, kamati yangu niliiunda, foleni lazima zianze kupunguzwa kwa namna hiyo. Sasa ili tufikie mwisho, lazima jamii ijitambue na sisi viongozi tujitambue, tuache siasa kando, tuende na majawabu ya kitaaluma.